E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada ZARI the Boss Lady pamoja na WATOTO wake. Hapa nazungumzia WATOTO wa IVAN, lakini pia WATOTO wa Diamond Platnumz. ZARI Boss Lady bwana hapa kaweza kuposti hizo picha kama 8 hivi ambazo zinamuonesha yeye akiwa na hawa WATOTO wake, na of course alikuwa amependeza sana. Nadhani hii ni ile siku ambapo wametoka out na wakaenda wakapata chakula kwa pamoja na nini. Niliweza kuona mtu mmoja ameweza kumsifia sana ZARI na ZARI aka appreciate hilo, akaweka pia hicho alichokiandika huyo jamaa kuhusiana na ZARI Boss Lady. ZARI akakiweka kwenye Insta story yake, na yule jamaa alikuwa anajaribu kusema kwamba wanaume wengi kwa sasa hivi wanakuwa wanatazama mwanamke kwa uzuri wake. Wanatazama mwanamke kwa umbo lake, wanatazama mwanamke kwa vitu vile vya nje, lakini wanashindwa kuconsider kitu brain, akili. Unaona bwana kwamba ZARI Boss Lady hakuna mtu ambaye alitegemea kuwa atawalea WATOTO wake na kuwakuza mpaka hapo alipofikia, alafu kukawa hakuna chochote kile ambacho kimepungua au kimeharibika kwenye familia licha ya IVAN kuondoka duniani. Unaona bwana kwamba ni wanawake wachache sana ambao wanaweza wakathubutu kufanya alivyofanya ZARI Boss Lady. Japo yes kuna miradi ambazo IVAN aliweza kuziacha, kuna vio, kuna nini, kuna biashara, lakini ile ku maintain hata ile mali iendelee kuwepo, ile kusimamia mali ziendelee kuwepo, inahitaji mwanamke mwenye akili timamu, mwanamke mwenye uelewa, mwanamke mwenye maarifa. Lakini angekuwa ni mwanamke mwingine hapo tayari unakuta kama ZARI Boss Lady hivyo, manake angekuwa tayari kashatawaliwa na wanaume, maybe wanaume tayari wameshazifyekelea mbali zile pesa ambazo IVAN aliziacha. Lakini ZARI Boss Lady imekuwa ni tofauti, anawalea WATOTO wake katika misingi, mali bado ipo na WATOTO wanakuwa tayari wameshaanza kusimamia mali ambazo zipo. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. So huyo jamaa aliweza kuliona hilo kwamba ZARI Boss Lady ameweza kuwalea WATOTO wake katika hiyo hali na amehakikisha WATOTO wake wanakuwa katika maadili yaliyo mema, wanapata kila kitu ambacho wanakihitaji kwa wakati. Unaona bwana. So kamsifia sana ZARI Boss Lady. So ZARI akaamua pia ule ujumbe uposti kwenye account yake Instagram kwenye Insta story ili watu waone kwamba bwana kuna baadhi ya watu ambao wana appreciate, wanaona pia kitu ambacho ZARI Boss Lady anakifanya kwa WATOTO wake, au sio? Ya mwenyewe pia anampongeza sana ZARI Boss Lady kwa sababu hata Diamond Platnumz mwenyewe anasema anajivunia kuwa na yani mwanamke ambaye kamzalia ZARI Boss Lady. Anajivunia sana, yani kwamba hajutii kuzaa na ZARI Boss Lady kutokana na kwamba WATOTO wake wanakuwa katika malezi bora, WATOTO wake wanakuwa katika hali ya usalama. Unaona bwana. Kwa hiyo si wale wanawake wengine wa uswahilini uswahilini. Diamond Platnumz anasema kwamba mwanamke kila siku kukicha ni kugombana tu. Lakini ZARI Boss Lady kwake iko tofauti. So yeah, kila mmoja mashabiki, lakini pia hata watu ambao wamezaa nao wanamsifia. Wewe ni nani usimsifie? Inawezekana kweli akawa ana jambo. Inawezekana kweli alisemwalo lipo, au sio? ZARI Boss Lady kaposti hizo video alafu na kuandika tu kwamba weekending with the tribe. Weekending with the tribe, akaweka pale emoji ya love. Huyu akaja akasema ZARI, si uchenje TIFFA hiyo style ya nywele jamani, hizo braids hata sio za kusongwa. Mtoto age ya TIFFA, please mchange hiyo hairstyle. Akaja akasema zawa kwako msuko unavyotaka mbwa. Huyu akaja akasema kwamba kiukweli wewe unaonekana si mwelewa. Anasema ikibidi zawa kwako pia ufanye vile unataka. Okay. Huyu akaja akasema kwamba wow, I wish ingekuwa ni wako anafanya utusiane. Ndio sijui maana gani. Huyu akaja akasema zako za kwapa umeshindwa kushevu. Zimekuwa maskani ya viroboto, unahangaika na nywele za TIFFA, achana na TIFFA wewe. Yakaja akasema kwamba hata wa kwako when she is being Attacked with kwamba hata wakwako when she is being attacked I will defend her too. Anasema kwamba so mind your own business, achana na TIFFA. Okay. Yakaja akasema kwamba mwakilishi kutoka shirika la kutetea haki za watoto duniani komaa mpaka Zazi Boss Lady ambadilishe mtoto msuko. Akaja akasema kwamba ukisuka wa kwako unavyotaka inatosha, achana na watoto wa wengine. Kwa sababu kwamba yani wanakela hawa, alafu uko unakuta mtoto wake hana hata hamjali. Okay. Yakaja akasema appreciate you auntie. Zazi Boss Lady akaja pia akamwambia I love you so much. Kwa sasa kwa Mama T, dada T anataka mdogo wake baby girl. Hebu fanya chapchap, rekebisha, rekebisheni mtoe tena kazuri kama kati, ila wewe na ndugu yetu Baba T tu basi na sio Shakibu. So yeah, watu wanamwambia Zazi Boss Lady inabidi wafanye chap wampate mdogo wake TIFFA wa kike, lakini ndo hivyo atoke kwa Diamond Platnumz. Okay. Yakaja akasema my sweet honey Zazi Boss Lady, I love you like crazy. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema Zazi Boss Lady, kiukweli unapo chukua picha zako mwenyewe hauonekani kuwa ni mfupi mpaka pale utakapochukua picha na watu na anasema kwamba na utakapochukua picha na watoto wako wale warefu, anasema pia kwamba basi na kufanya uonekane very very short, but I love you a beautiful family. Mwingine pia akaja akasema kwamba oh, wow, Zazi Boss Lady da Zari una habari kama Isima Orexi kauliwa maana alikuwa hakupendi. Okay, sawa. Hapa naona watu wameweza kumpa hiyo taarifa kwa sababu kwamba dada T anajidai vile akwa na kaka zake wengi, alafu yeye binti mfalme peke yake. Haya.